Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake Fantasy pamoja na Dylan. Hamisa Mobetto analalamika sana kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti hii ilikuwa ni voice note za mtoto wake Fantasy akiwa anaongea, anamuuliza mama uko wapi? Baada ya bibi yao kuachia simu ikabidi waanze kumuuliza, wanamtumia voice note WhatsApp, afu Hamisa akawa amechukua zile voice note akaziposti kwenye Snapchat yake na akiwa analalamika sana, mambo ni moto sana. Mambo ni hatari. Watoto wameshakuwa wanamuuliza mama uko wapi? Mama uko wapi? Umeenda kazini au uko sehemu gani? Tunakuhitaji nyumbani mara moja. Mama wao ameelekea yupo Kenya sasa hivi, lakini watoto bibi akawapa simu wakaanza kumuuliza maswali, wanamtumia voice note WhatsApp, afu baadaye Hamisa kama ameziposti akilalamika. Akasema kwamba Hamisa amekuja kuposti hiyo voice note, mtu zisikie kwanza hapo, alafu tumsikie alisema nini hapa Hamisa Mobetto.
Work? Just kidding. Mommy, what are you doing? Don't tell me you're walking because I forgot. Mommy, where are you at work? Just kidding. When are you coming back, Mommy? Answer it right now before I scream at you.
Kama unataka kuwasikia watoto, alafu wewe akaja kusema kwamba shughuli ninayo jamani, bibi yao sijui kwa nini kawachia simu. Leo shughuli ninayo, sijui ni kwa nini bibi yao kawachia simu, wananisumbua sana, wananisumbua hadi sio poa. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto wa Hamisa hapana, anapalia jamani, anapalia jamani, siwezi kukaa naye hata sekunde moja. Ni mtoto, ni mtukutu, ni hatari. Mtoto anaongea kizungu ni hatari. Anapalia. Maana anaongea Kiingereza hapo mpaka unapoteana aisee. Wasa kwamba aisee mambo ni moto sana. Katoto kameshakuwa kanamuuliza mamake uko wapi? Mtoto ameshakuwa anamuuliza mtoto wake yuko wapi? Wasema kwamba Mnyakyusa wangu watakuua hawa watoto. Wasema kizungu chenyewe sasa ni pambe sana. Hamisa umekuza mwaya, watoto wazuri, watoto wamekuwa. Wasema kwamba kasome wewe, mtoto huyu atakuguza kipanda uso. Mtoto anaongea Kiingereza utafikiri kameza remote. Wasema kwamba yani mtoto ana miaka 6 lakini fluent already, ni two language engineers. Yani mtoto ni moto sana, kanaongea Kiingereza hadi sio poa. Haka nika Fantasy katoto ambao nika Hamisa pamoja na Majizo kanaongea Kiingereza hadi sio poa. Unakuta watoto hata Kiswahili kwao kuongea Kiswahili ni changamoto. Hata kifika nyumbani tunaonaga hata Hamisa wakiwa nyumbani wanaongeleshwa Kiingereza, wakiwa shuleni ni Kiingereza. Kwa hiyo mtoto anakuwa Kiingereza kwake inakuwa ni sehemu ya maisha, ni kama lugha yake. Unakuta Kiswahili anaongea mara moja moja, wewe njoo nini, lakini Kiingereza mwanzo mwisho. Ndio maana hapo naona ana flow yai la kutosha. Unasema kwamba jamani, kanaongea Kiingereza hadi vizuri, hadi sio vizuri, kananizidi mimi mtu mzima. Kiingereza hakina umri jamani, Kiingereza hakina umri kwamba mimi ni mkubwa na kuzidi, hapana, hiyo ni lugha. Unasema kwamba Hamisa tunaandika matusi hadi sio poa. Unasema kwamba kazuri jamani, Nairobi nimejia usiku, mtanisamee. Tanasha akutane na Hamisa, tunaomba hilo kwanza tulifanikishe, haya mambo mengine tutajua tunafanyeje. Huyu anasema kwamba uwi, mambo ni moto, mambo ni moto, watoto wameshakuwa sasa hivi. Watoto wameshakuwa wanaongea kizungu kama chote. Watoto wamekuwa ise kweli. Sasa hivi naona anajivunia pia Hamisa kuwa na watoto hawa, watoto wameshakuwa wanajielewa nini, kizungu kama chote. Huyu anasema kwamba uwi, naona mambo ni moto sana. Naona mambo ni bulbul, watoto wamekuwa. Mama Mobetto analeaje watoto jamani? Kwani naye anajua Kiingereza? Ya, anaweza kuwa anaongea naye Kiingereza kwa sababu unajua usimchukulie poa. Unaonage caption zake za Kiingereza sometime anaandika Kiingereza nini kwenye caption zake. Kwa hiyo unakuta vile vya kwamba you come here, take this, do it, do nini hivyo. Anakuwa anavijua jua au anajua kabisa. Tusimchukulie poa mama watu, tusimchukulie poa. Anasema kwamba Hamisa nakuelewaga sana we binti na watoto wako, nakupenda sana wewe na mtoto wako. Kamekuwa kanauliza mama uko wapi? Wanasema kwamba du, umenizidi mimi jamani, wananizidi kila kitu, sina ujanja kwa hawa watoto. Wanasema kwamba Miss Fans ni mtukutu sana kumbe, na kaonaga ni kastaarabu kumbe ni hatari. Wanasema kwamba Mobetto na binti yake kabinti kake ka kwanza. Unasema kwamba nani kama mama jamani, bibi analea wajukuu zake kwa malezi ya kuwadekeza. Unasema kwamba katoto kanaongea Kiingereza hadi sio poa, kananizidi mimi mbali mno. Unasema kwamba nakapenda sana mtoto huyu. Unasema kwani anaongea huyo ni nani jamani? Mbona kama vile mdori. Anaongea ni nani? Mbona kama vile mdori. Unasema kwamba kamenoga pia katoto kameshakuwa sasa hivi. Unasema kwamba jamani nani nimpe Unasema kwamba jamani, huyu mtoto ni hatari, Baby Fancy anajua kweli. Rich Forever ndio babako mdogo ujue. Unasema kwamba nitumie picha ya Unasema kwamba nakakubali sana, nakakubali sana katoto, kanajiamini kama mamake, kako full of confidence kama mamake. Wanasema kwamba nampenda mtoto huyu. Wanasema Hamisa wa moto. Wanasema kwamba napenda sana na katoto haka. Usimfundishe kudanga sasa jamani. Mambo ni hatari sana jamani. Kwa Hamisa amekwambia anafanya mambo ya ajabu. Wanasema kwamba katoto kamekuwa kanaongea kidhungu kama maji, wakati sisi tumemaliza hadi na form 4 Kiingereza inakuwa ni changamoto kwetu. Inategemeana umesomea wapi. Kuna mtu amesomea form 4 lakini toka shule ya msingi anasoma private, anasoma boarding au vitu kama vile. Kwa hiyo Kiingereza kwake inakuwa ni kawaida. Kwa hiyo kama sisi ambao tumesomea shule zetu hizi za kawaida hizi, ndugu yangu, Kiingereza inakuwa ni changamoto. Sasa mtoto kama huyu toka si kindergarten, darasa la kwanza, si sijui kwa la pili, si la tatu, ni Kiingereza tu. Akirudi nyumbani Hamisa pia anaongea naye kwa Kiingereza. Kwa hiyo mtoto anakuta yuko perfect kwenye lugha, anakuwa yuko vizuri sana. Unasema kwamba anamfundisha Hamisa anamfundisha Kiingereza huyu mtoto. Unasema kwamba I'm father figure, I make a picture complete. Unasema kwamba jamani, sema andika matusi. Anasema kwamba medamshi, anasema kwamba kamependeza utram. Anasema hilo pozi tu mimi nimeliua. Anasema kwamba amependeza sana. Anasema kwamba mtoto kama mama ambaye hajachangamka. Usimfundishe mwanao tabia mbaya, lakini wanasema kwamba hivyo viatu kama vikubwa hivi au nyinyi mnaonaje? Wanasema kwamba kapendeza sana, so beautiful. Umependeza sana Kishundu bwena. Wanasema nitumie picha ya mwanangu. Wanasema kwamba mwanamke akiachana na mwanaume anaanza kuposti watoto wake, alafu wanasema kwamba kama unapenda Bongo Flava basi ni follow matangazo. Wanasema kwamba hasa mpaka ujishike kiuno. Wanasema unajibinua sana, unapitiliza wewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako tutakutana, lakini nikutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuja kushina taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.